Namna hiyo sasa ni wananchi Dar es Salaam Young Africans, kikosi chao kikiwa kinawasili hapa Benjamin Mkapa kama ambavyo unashuhudia hivyo, na namna ambavyo wakisogea hivyo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio wenyeji wa mchezo wa hii leo. Hapana shaka inaonyesha taswira gani ya namna ambavyo wanakuja kwenda kuumana dhidi ya wageni wao Ihefu Football Club. Na namna ambavyo unashuhudia hivyo ndivyo jinsi ambavyo wanaingia ndani wananchi. Basi lao hilo tayari getini likiwa tayari kwa safari ya kuianza ama kwenda kuwashuhudia na kushuhudia kile ambacho kinaweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wenyewe wameutambulisha kama mchezo fulani hivi wa kisasi. Hapana shaka kisasi chake kinaanzia hapa ambapo kikosi kinawasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia basi la wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans likitua hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa safari ya kwenda kuwashuhudia ama kwenda kuumana dhidi ya kikosi hicho cha Ihefu. Umeshuhudia jinsi ambavyo kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kikipita na kikiingia ndani katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni ishara ya kwamba tayari hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye mchezo wenyewe imekwisha kuanza. Yanga wanaonyesha ni jinsi gani ambavyo tayari sasa hivi ni wasaa kwenda kuanza warm up na baada ya hapo kwenda kuianza shughuli ambayo kwa mujibu wa ratiba inatarajiwa kuanza majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Wote sisi tunaisubiri kwa hamu. Unajua kwa sababu gani tunaisubiri kwa hamu? Sababu ya kwanza ni kwa sababu Ihefu ndio miongoni mwa timu ama timu ya kwanza kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Inaweza ni timu ya kwanza na pekee mpaka wakati huu kuifunga Young Africa tangu mwaka 2021. Kwa hivyo utaonyesha ni jinsi gani ambavyo mechi hii wengi wanaisubiri kwa hamu. Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili ni namna ambavyo wenyewe Young Africa wameitangaza taifa, wameitangazia umma kwamba ni mechi ya kisasi. Sasa tunachosubiri ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani, kila mtu ataona kisasi hiki ambacho kimezungumzwa mdomoni kitakwenda kudhihirika ndani ya uwanja, ndani ya pitch, ndani ya dakika 90. Ni jambo ambalo wote sisi, mimi pamoja na wewe, tunasubiri kwa hamu, na ndio maana safari yetu imetusogeza kokote kule tulipo mpaka hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kuishuhudia safari hii ya usiku huu wa kisasi ambao wenyewe wananchi Dar es Salaam Young Africans wameutangaza. Yanga wametangaza kisasi. Wako kileleni wakiwa na alama 50 mpaka hivi sasa. Wakati Ihefu wana alama 20 kwenye msimamo wakiwa katika nafasi ya 13. Kwenye mechi sita ambazo Ihefu wameshinda msimu huu unawajumlisha na Yanga ndani yake. Ni kama kitu fulani hivi ambacho wenyewe hawakutarajia Yanga Afrika kwenye mchezo ambao walienda wakacheza pale katika mashamba ya mpunga Mbarali mkoani Mbeya. Lakini ndivyo ilivyotokea kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu matokeo yake yanaonekana hadharani na wengi wakiyazungumza kama matokeo ya kikatili. Unaweza ukawa bora lakini mwisho wa siku ikawa tofauti na kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia. Unaweza kuwa bora na mwisho wa siku matokeo yakawa yasiwe yale ambayo wewe uliyatarajia. Ndicho ambacho pengine naweza kukisema kilitokea kule mkoani Mbeya. Lakini vipi hapa ambapo wengi wanateseka sana wanapokuja kuumana na Dar es Salaam Young Africans? Ni uwanja wa nyumbani ambao Yanga wanaenjoy kucheza football cha kwanza, lakini cha pili wana furaha kwa sababu wanakuwa jirani na mashabiki zao ambao wana support siku zote, lakini wanakuwa katika uwanja ambao unawaruhusu wao kucheza kandanda la aina yoyote. Wakitaka pasi fupi fupi zinakwenda, wakitaka chenga zinakwenda, wakitaka mipira ya juu inasogea. Wanaamua wao waanze na mtindo wa namna gani, tofauti na viwanja vingine vyote vya nchi hii ya Tanzania. Wamekwisha kuwasili hapa, tunasubiri tu kitu kimoja, filimbi ya mwamuzi itakayokwenda kuziamuru dakika 90 zianze na kuhitimika, na tujue ni yupi ambaye ataondoka na furaha. Haimaanishi aliyekuja na kisasi ndio ambaye ataondoka na furaha akiwa ametimiza lengo lake, kwa sababu kwenye kisasi na ama kwenye vita lolote linaweza kutokea. Salia nasi, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Kivoice.